Kama haujamuita rafiki yako, naona gari imeshawaka sasa, imeshaondoka. Ndio. Asante sana YouTube, thank you for joining us. We welcome you kwa hii program ya Tata Essy Show ambayo tunazungumza na kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni kwa nini mwanamke anamkosea mwanamume heshima. Kwa nini mwanamke anamkosea mwanaume heshima? Tumesikia watu wengi sana wakicomplain. Wengi sana wakicomplain.
You are listening to Shekinah Radio. Shekinah Radio, the house of refuge.
Tumesikia watu wengi wakicomplain na kusema wanawake hawaheshimu wanaume, ucio mutumia ndahea muthuri wake gitio. She is not respecting her husband. Da, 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 da. Tunataka kujua kwa nini mwanamke hawezi kumheshimu mwanaume. Niki gitumaga atumia mage gutia athuri? And why is it that these men are complaining that women are not respecting them? Many people are getting out of marriages because there is no respect. Tunataka kujua leo kwa nini mwanamke anamkosea mwanaume heshima. Mwanaume anakuwaga amefanya nini ili akosewe heshima? Anakuwaga amefanya nini akakosewa heshima? Kila wakati watu ambao ninazungumza nao, marafiki zangu ambao nazungumza nao, kila wakati napenda kumwambia mtu, mimi sipendi kusikiliza upande mmoja wa mtu. Ukija uniambie fulani amenifanyia hivi, ninakukatiza story, nakwambia mm-mm. I do not want that story. That is the end of the story. Kwa sababu unapokuja kuniambia fulani amenifanyia hivi, fulani amenifanyia hivi, wewe unataka ni yule mtu mimi nimbebe vibaya. Au unatafuta nizungumze kitu alafu wewe utakwenda kukipeleka kule ambavyo mimi sikusema. Kwa hiyo mimi si entertain upande mmoja wa story. Na kwa hiyo mtu akisema kwamba ndoa yangu ilivunjika kwa sababu mke wangu alinikosea heshima, I do not buy that. Nataka kujua kwa nini alikukosea heshima. Maana kila wakati unapokataa kwenda kuchukua ujumbe wa yule mtu mwingine ambaye amehusika na yale mambo ambayo yanasemekana kwamba yametendeka, utakapochukua upande mmoja utakuwa bias. Na hautakuwa ukifanya justice katika ule ujumbe, na hautakuwa ukifanya justice katika counsel yako, hautakuwa ukifanya justice katika uamuzi utakaotoa wewe mwenyewe. Lazima uchukue wote wawili, ujue kwa nini yule anasema kwamba amekosewa heshima na huyu ambaye amekoseana heshima, kulikoni? What's going on? Kulikoni? Kipi kinachoendelea? Ni nini kinaendelea? Ya, ni sawa, najua alikudisrespect. Mimi nakumbuka mama yangu ungalikuja kusema, mam, fulani alifanya hivi. Mama yangu alikuwa anakuuliza kabla ufanywe hivyo ulikuwa umefanya nini? I want to know where did all this come from? Ndio ikiwezekana kama nyinyi wote wawili mnahitaji viboko, mnatandikwa viboko nyinyi wote wawili. Lakini mzazi ambaye husikiliza mtoto mmoja na kufanya wale watoto wengine wote au wengine ni vichaa, huyo huyo mmoja ndo ako na akili, huyo mzazi muangalie tabia yake, muangalie vile anavyolea watoto wake, utashangaa wale watoto watakuwa vitu vibaya sana wanapo grow. Mzazi halisi hukalisha watoto chini wote wawili, anajua matatizo yako wapi. Unaposikiliza upande huu na upande huu, hapo utakwenda kutatua. Utakwenda kutatua. You will get the injection ama the medicine that is needed. Lakini unaposikiliza upande mmoja, utaegemea upande mmoja na utakuwa unafanya injustice katika ile counsel. Unless kama yule mtu ambaye anasemekana amehusikana na yale mambo hataki kuzungumza. Kuna watu wanajaribu sana katika ndoa kufanya ndoa zao zisimame. Wanajaribu katika kila hali na mali. Wanatafuta counselors, wanawalipa, wanatafuta sijui nini, wanatafuta sijui watu wa kuwafanyia sijui nani. Wanafanya mambo mengi, ana invest sana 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 katika ndoa yake kusimama. Lakini yule mtu ambaye ni, na sitaki kusema mwanamke au mwanaume, nataka kusema that person, anafanya juu chini. Maana wakati mwingine mwanamke ndo anafanya juu chini, wakati mwingine mwanaume ndo anafanya juu chini, lakini yule upande ule mwingine Inaonekana ni kana kwamba yeye hataki kwenda ambapo kumetafutiliwa mambo ya usaidizi. Kwa mfano, ndoa nyingi zinawachana kwa sababu au kutengana kwa sababu kuna mtu anajifanya hawezi kukaa chini kuzungumzia yale matatizo. Kuna mtu alikuwa rafiki yangu ambaye ni mjanja sana. Mjanja na huo ujanja ni ukora. Maana kuna ile kukua smart na kuna ile upumbavu. Upumbavu wa ukora. Anybody who tells you I love private life, na yeye mwenyewe sio private, anajifanya fanya tu, yule mtu ni mkora. Anybody who will ever tell you, for instance, saizi umeolewa, you're dating somebody na hataki kukuweka kwa social media na anawekaga marafiki zake kwa social media, huyo hataki kukwaza wanawake wengine ambao wako surrounding him au wanaume wengine ambao wanamnyemelea. Ninaye rafiki yangu ambaye alikuwa na kila wakati anasema, mi napenda sana privacy, mi napenda sana privacy. Hata leo hii tunazungumza na nyinyi, huyo rafiki yangu anaenda miaka 50, hana mke, lakini ana watoto dunia nzima. Kisa na maana, mbona hataki kumleta yeyote kwenye mitandao? Ni kwa sababu yeye ni mkora, sababu yeye ni mwizi, yeye ni tapeli, ni mwizi huyo, ni za madara. Maana unakwenda ukivunja vunja wanawake moyo na kuwawacha, wewe ni mkora na una tabia ya kishetani, kwa sababu shetani ndo hana huruma. Shetani ndo hataki kujua whether utakuwa hurt or not, hataki kujua. Yeye kazi yake ni kutu hurt, hurt, hurt. Hataki kujua utasikia vipi, utalia, utajiua. Kazi ya shetani ni kuharibu, kuiba na kuua. Kwa hiyo wewe unapo behave katika ile tabia ya kwamba humind mwenzako, wewe una tabia ya kishetani. Sasa bwana, kuna couples ambao wanafanya juu chini, wanalipa counselors, wanalipa therapies, wanalipa kila kitu ili ndoa zao zisimame. But guess what? Pesa zao zinaingia katika maji kwa sababu yule mtu hakubaliani naye kwenda kuzungumza. Kuna this audacity ya wanaume wa Kikikuyu, kuna haka katabia ka wanaume wa Kikikuyu ambao husema mimi sipendi, niĩ ndiendaga andũ moke manjirĩrĩre, na ile siku utajaribu kunitumania, relationship yetu inakufa. Like for real, that is a threat right now. Na marriage haiwezi ikatunzwa kwa threats. Ndoa haiwezi kutunzwa na threats. Mimi ukiambia mama yangu story yangu na wewe imeisha. Mimi ukiambia sistangu, kwanza huyo sistangu mkubwa na vile ni mnoma. Ukiongea na sistangu story yangu mimi na wewe imeisha. Na sasa kwa sababu wewe ni mama na uko na watoto, na hautaki kuachwa na huyu mwanaume ambao unafikiria ni Mungu wako. Na mniruhusu niseme vile, wewe unafikiri yule mwanaume ni Mungu wako. Imagine aliniambia nikiambia brother yake story zetu zimeisha. Sasa na mimi nataka ndoa yangu isimame. Sasa nitafanya nini? Nitanyamaza tu. Anakuja na kuwai kingumi, hauongei. Anakutukana, hauongei. Kwa sababu uko threatened, nitakuacha. Wachwa. Wewe unasikia watu wale wengine wamewachwa wamekufa. Wachwa. Wachwa. If that person cannot give you peace in your home, kila wakati ni ukisema mimi nataka tuende tusaidiwe, anasema if you try share my story with anybody, we are done. It's okay. Just walk away. Tell that person already, I choose, we are done. So I'm not going to cope up with this. I'm not going to put up with this. I'm not going to be talking about one thing the whole year, every day. Uh-uh. Anybody who does not want to go for help, atafanya mke wake amchukie, atafanya mke wake amdisrespect. Disrespect inakujiaga wapi? Mahala ambapo mwanaume hataki kukaa chini na kuzungumza. Na wanaume wa siku hizi jameni. Jameni, wanaume wa siku hizi, nyinyi sasa hivi mmesoma, nyinyi ni wasomi. Kipindi kile wanawake walikuwa hawasomi. Kipindi hiki wanawake wanasoma. Tunagawana akili. Na wale ambao hawajasoma hiyo ya masomo ya shule wanaingia katika videos kama hizi kusoma.
Na ni vizuri, acha nikwambie wewe mwanaume, kukaa chini kuzungumzia kuhusu shida ya ndoa yako. It does not demean you, it does not take anything from you, it does not take away your integrity. Actually, it adds more point. It adds more point. Inazidi kuongezea baraka, inazidi kuongezea utamu wa ndoa. Lakini the moment unakataa mzungumze na mke wako, basi heshima hamna. Wakati wewe unataka kufanya kitu huko, hauwezi kumuinvolve mke wako, heshima haipo. Make mwanamke hupeana kile ambacho mwanaume anampa. You give your wife respect, she respects you back. You disrespect her, she disrespects you. Ukiona yeye sio value ya juu, ukiona yeye sio lazima ajue shughuli zako za siku, hata yeye hautajua shughuli zake za siku. How about that? Hakuna cha threat. Hamna ati yo tutawachana, wacha iishe. Kwani mambo ya mtu kushindaga umeshikilia moyo wako hivi, umeolewa lakini umeshikilia moyo wako hivi kwa sababu uliambiwa wacha iishe. Umeshikilia moyo wako hivi. I ain't not holding my heart for nobody. You go. Chui. Nani kasema kwani lazima watu waoane? Nani kasema? Nobody deserves to live with anybody if you are not happy together. Nobody should get married to anybody because they got pregnant. Women, before you go to lay down with that man, before you even think of laying down with him, remember God's creation, that God said, men and women go multiply. And so you know that man is fruitful. You know yourself, you are fruitful. You know you can conceive any time. Why are you jeopardizing your own life? Why are you marrying wrong because of your carelessness? Ati mimi najua sasa mimi niko na mtoto wake, sasa mimi nataka kuolewa na yeye. Come on, come on, come on. You made a mistake of laying down with the wrong person. You got pregnant. Accept it was a mistake. Go away. Go bring up your child alone. Why do you want to leave a mistake? You committed a mistake. You lay down with that man. You become pregnant. There you are saying that I need to marry you because of the child. Why do you want to use that child? That is why unasikiaga watu wanafika mahali wanasema, mi nasikia ni kama nitaua huyu mtoto. Nitaua huyu mtoto, nitaua hawa watoto kama baba yake, baba yao atazidi kunifanya madharau. Nitaua hawa watoto na niondoke niende. Why? Because you got married wrong. Getting pregnant does not give you a certificate to marry anybody. That shows that you are fertile. That shows you are not barren. That shows you are productive. It is a confirmation that you are productive. And because of your carelessness, ulienda ukakwachua, ukapata mtoi. What is wrong with you? Bring up that child all by yourself. Mzee akikubali kulea mtoto, well and good. Asipokubali, endelea na maisha yako. Sasa hii mambo ya kuambiwagwa kwamba mimi story yangu mimi na wewe itaisha. Ukiambia mamangu, ukiambia dada yangu, ukiambia pasta wetu, ukiambia sijui nani, hata hizo makanso nipeleka, hizo kanso, nikijaribu kupigwa simu ati ulikuwa kwa kanso yoyote, wewe story yangu mimi na wewe inaisha. Wacha iishe mapema mtu wangu. Wacha kushinda ukikula threat every day. You eat threat in the morning, you eat threat at lunchtime, you eat threat at dinner. You deserve better than that. You deserve better than that. Na wale wanaume saizi mnani watch na nyinyi wake zenu asubuhi mnawachaga kama mumewapakulia bakuli ya stress. Ha? Mtu haezi kula hata lunch ifike kwa tumbo. Kwa sababu ile simu umempigia ama ka message umemtumia nikakumkumbusha, kumbuka naweza kukutupa anytime. Wanawake, can we, hello women, hello women. I'm here for you today. Tomorrow, the day after tomorrow, I'm going to be there for men. Today, I'm talking about you women. I'm here for you women. Thank you, Annie.
Today I'm for you women. Ani. So, women, please, leo nimekuja kuwatetea. Kila wakati nikija hapa nakuja kutetea wanaume. Leo nimekuja kutetea wanawake. Na ndio maana nimesema kwa nini mwanamke anamdisrespect mwanaume. Mimi nataka nikuambie wewe mwanamke hivi. You do not have to be married wrong. You don't have to be married wrong. You do not have to be married wrong. If that man keeps on telling you, utaenda, utaenda, enda mapema, makubwa makubwa. Wacha kushinda ukijilazimishia mtu. Ati oh, mimi sijui watoto tena. Come on, sisi tunalea watoto wetu walikufa. Tulilea watoto peke yetu bila hao mababa za watoto. Tulikufa. Mimi hata peremende sijawahi ona ya baba ya mtoto wangu, hata peremende. And I do not even judge him. Tulipata watoi, tulipata katoi tukiwa watoi. Mnacheki. So he was in high school. You see? So he was a baby by then. Tulikuwa watoto, tulikuwa tunafanya bad manners. Na kwa sababu tulikuwa productive, tukapata mtoi. Sasa huyo mtoi wangu, mimi siwezi kumweka, kumuimpose na huyu mwanamume ambaye mimi carelessness yangu ilifanya nipate mimba. So niliendelea kulea mtoto wangu na Mungu akanisaidia, nikasomesha mtoto wangu man solo without his help at all. Lakini nilipata watoto wengine in between z. Gaite kunyire gutu. Nilijichuna sikio. Nisema, mm-mm. Mm-mm. Not raising any other child by myself. Mm-mm. Ndikurera mwana ũngĩ ndĩ man solo, ndigwĩtĩkĩra. Sitakubali. You are there, unazaa mtoto wa kwanza na unapigwa mangumi. Mtoto wa pili unapigwa mangumi. Mtoto wa tatu umekatwa mkono. Ukitoka kukatwa mkono ukirudi nyumbani anakuua na panga. Ladies, hii mambo ya kushinda, oh, niombee niolewe, oh, niombee niolewe, my friend, ulikuta wapi Waislamu wanaombewa waoane? Ni uangalie uone ni nani mnawezana. Hiyo ambayo kushinda ukiomba vitu obvious, fungua macho yako. Naomi Justin, fungua macho. Uchague huyo boy yuko hapo, uchague huyo boy yuko hapo. Umchague, ukiona aeleweki, unawachana na yeye. Unapologetically. Unawachana na yeye. Haikushika, haikubamba, it was not meant to be. I'm not gonna kill myself because of that. Mm-mm. Sitajiua kwa sababu it didn't make it. Now, and I don't owe anybody any explanation. Hata kama ni harusi ulifanya last year, ukafanya harusi kubwa, watu wakaja wakakuimbia, "Mtetoyo, onire ko," na ikanyofuka, eh? Kikanyafuka kule, kikagokeremanwo, mukaremanwo, my friend. Unapologetically walk away. Walk away. Funganya virago vyako, nenda kakomboe nyumba, maisha yasonge. Maisha yanasonga. Mushida mugithirite no, nitakutupa, mwambie wachana na yeye. Kwanza ukisikia mtu mara ya kwanza amekwambia na hii story itafanya tuachane, wachana na yeye mapema. Mimi nakumbuka kitambo kile ambacho we were growing up, tulikuwa tunaona, tulikuwa tunaambiana, if you don't want to be hurt in a relationship, ukiona dalili ni kama kuna ujinga fulani inaendelea, drop that man before he drops you. Drop him like a hot charcoal. Ona? Anakupigia simu, wewe huchukui. Wewe ndo umemdrop mapema mapema. Ati mimi, hii story, kama ni hivyo, mimi hata sitakuwa nikikuja nyumbani, ni athi na kuwa kejo. Patia yeye shilingi 10 akanyolewe. Ati hakuji, sasa mi siwezi kula. Kula ugali na ulale na mtoto wako. Please, eat ugali and sleep. Mtu anaenda huko nje, analala siku mbili tatu, ati hukulagi. Na analala na mwanamke mwingine, na anakula nyama na chapo. Na singles tulikuwa tunapenda sana kupikia wanaume chapati because we knew their wives were very busy. Very busy, they don't have time for that. Eh?
Na kumserve na kumlisha. Anabembelezwa siku mbili tatu, anasikia mrao, alafu anakuja kwa ule kichwa ngumu yake the fourth day. Na akikuja hakubembelezi. Kwa nini? Kwa sababu anajua kuna kampango kakando mahali. You're not supposed to be an opinion, an option. You're not supposed to be an option. Your man should love you 100%. Should love you. If he does not love you, leave him. Go. So you men, munakosa kupenda kwa sababu hamrespect wanawake. Maandiko yanasema mwanaume ampende mke wake. Mwanamme ampende mkewe kama jinsi Kristo anavyopenda kanisa. Kwa hiyo wewe mwanaume usipompenda mke wako, mke wako huwezi hata kumuappreciate. Mke wako anaenda anasuka nywele, huwezi realize amesuka nywele. Mke wako anatengeneza makucha, huwezi ona ametengeneza makucha. Ameng'ang'ana, nyumba imekuwa safi, kila kitu iko chonjo chonjo. Umeingia kwa bedroom umekuta mashiti zimefuliwa na kila kitu iko sawa. You don't appreciate your woman even a pinch. Ona a pinch. You do not. Watigeire mutumia waku kirindi kimwirage uria beautiful. Uliachia wanaume wengine wawe wakiambia mke wako the way she is beautiful. My friend, my friend, mtathandura na huyo wife na Yesu atabaki kuwa Yesu. Umeachia mwanaume mwingine aambie mke wako ako beautiful. Umeachia mwanaume mwingine aambie mke wako ako na hairstyle poa. Na wanawake vile tunapenda kusifiwa sisi. Eh? Umeachia mke wako ambaye anatoka asubuhi kama wewe kwenda kazi, anaenda kwa ofisi ambayo iko na wanaume ambao wanamu appreciate every single hour. Ambie, na leo, kwani uko na kadate nini? Ati hapana. Oh, today you look so cute. You look so cute. My friend, ule kuna mtu kwa ofisi anajichocha, watachochana, alafu utajua haujui. Watachochana na utajua haujui. Yes, utajua haujui. Wanawake wanapenda kuappreciatiwa, wanawake wanapenda kuambiwa ni nini, ni nini, kuulizwa swali, baby, jana tulikula ugali, leo unapika nini? Hata kama hauna idea ya nini unataka apike. Show that woman you know, you notice her food. You una notice jana mlikula sembe. Muonyeshe. Akuulize, "Guy, baby, kwani ulikuwa unataka tupike nini?" Ani kwa tunataka kukuuliza ndio nijue ni nini, ndio nikuwe prepared. I love the way you cook your food. Appreciate your woman. Biko. Wacha kuacha wanawake, mke wako atembelee boyfriend mpango wa kando, ampikie kaugali na tusukuma na kanyama kando, asifiwe. Mwanamke anasifiwa kwa sababu ya kaugali, na ni urugagirwo ngima o muthenya wewe. Wewe unapikiwa ugali kila siku. Na unapikiwa vizuri sana na maini kando na nini, na you don't even appreciate. You don't. You don't see anything. Na akienda kwa ama jirani ya itu ambayo anakatia wife, jirani yako hapo hapo, hapo tu, hapo tu kwa plonje yenu, hapo hapo. Hapo tu kwa plonje. Jirani anaingia. "Kwani umepika nini hiyo poa hivyo?" Ati, "Acha nikuletee." Na sisi wanawake, let me tell you something, men. Na munisikilize, na munisikilize kwa makini. Sisi wanawake, when we are going to the kitchen, we have our husbands in mind. Our husbands in mind. Wakati ambapo mume wangu ameenda safari, ninapopika chakula pale kwa kitchen, kila wakati najiulizaga kwa akili yangu, I wish my husband was here. Aonje hii chakula vile ni tamu. Because our joy as women is to please our husbands. Is to make them feel wako na mtu special kwa nyumba. You know? It is to occupy my husband's mind with the goodness that I carry because he is my husband. Because if I don't do that, then I will have to do it to someone else. So if you do not appreciate what your husband, your wife is cooking, jirani yako atakuja akule hiyo chakula. Na akikula, ana appreciate kila siku. Atakula siku mbili tatu, siku ya nne ya tano watalala pamoja.
Utajua haujui. Atamwambia, "Guy, bwana yako anajua vile unajua kupika. Ye ye ye, mi aki na wanaswear, haki ya mama, mimi nikapata mke kama wewe. Kai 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 kai. Mimi naweza kuwa hata ninakuosha miguu. Mi nikapata mwanamke ananipikia hivi. Au na vile nyumba yako ni smart." Anaonaga hizi vitu zote. Wewe ukikumbuka mume wako mpaka anakujaga ana socks moja akiacha pale, ingine anaacha huko kwa choo, hata ajui kule aliacha na hakukuongelesha. Aliingia mpaka hawezi kukuongelesha. Hawezi, na hamjashinda na yeye. He cannot kiss you. "Hey baby, umeshinda aje?" Cannot. Cannot kiss you good night. Good night, baby. In the morning, he cannot even pray with you in the morning. Na ni yeye anatoka kwa kitanda mbele yako. "Hey baby, let's pray." Akuombea hapo umelala unaomba. "Lord, I thank you for this day. I leave my husband, my wife in your hands. May Father, I pray that you will keep her safe for me." Alafu anakupatia kismuch. Utaendelea kulala umefurahi sana. Na jaribu, na mtu yeyote ajaribu kukuja kuflirt na mke wako, your wife will not agree. Your wife will not agree. Mwanamke ambaye anapendwa vilivyo hawezi akatuniwa na mtu. Hawezi. Kwa sababu anajua wale wengine wote ni gute. Arĩa angĩ othe is a throw. Wale wengine wote ni kunidanganya. Huyu mume wangu ndo ananipenda. Ule ni skati yangu anataka kutoa. Ule nimeona ni skati anataka kutoa. Sina kazi yake. A woman that is well loved. A woman that is well loved protect her marriage. Ana protect ndoa yake. Sasa wewe mwanaume una complain mwanamke wako hakurespect. What have you done to her? Have you disrespected her? Have you? The little, little things that we think are useless are the little, little things that keeps the marriage strong. Yes. Hiyo kitu ya kusaidia mtu mtoto ati enda kwa baba yako nini, enda kwa daddy akuvalishe nguo. Hiyo kitu unachukua mtoi unaangalia kama amepakwa mafuta vizuri, unamudhiririma mafuta vizuri, unampaka mafuta vizuri, kalotion unapaka mtoto wako, alafu unamchana nywele, unachukua brush, una brush nywele ya mtoto wako. Mke wako anaangalia na side. Anaangalia na side, anaona, I'm lucky. I'm blessed. I am very blessed. Lakini mwanamke akiangalia vile una treat watoto wake, o ũguo nĩguo ũtreataga mũtumia waku. You disrespect the babies, you will never respect the mother. Biko, a real man cannot eat before his children eat. But Kikuyu men, you feed the man first and feed the children. A real man will ask, "Watoto wamekula? Na, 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 call the babies in here. Kila mtoto apakuliwe chakula yake. I want you guys tushindane kukula. Let's compete eating." That man is too much into the babies. And if that man loves the children so much, my friend, he has to continue expanding that love, extending the love, and it is automatically huyo mwanaume anapenda mke wake. It goes without saying. It goes without saying. It goes without saying. Mwanamke roho yake iko kwa mtoto. If wewe mwanaume roho yako haiko kwa mtoto, hata ushinde ukiniambia "I love you," that is useless and nonsense. Useless and nonsense, and I cannot buy that. Roho ya mwanamke iko kwa watoto wake. Hata kama mumezaa na yeye hawa watoto, roho yake iko kwa watoto wake. And if hawa watoto wanakubotherigi, they bother you. Unatoka kazini, mtoto anakuja kukurukia, unamgonga. "We, toka hapa, enda kwa mama yako." Ma, it is 99%, 99.99% that man anabehevigi hivyo na mke wake. Yes. He is good when he wants sex. Saa hiyo ndio anakuuliza, "Bibi, utalala saa ngapi?" Saa hiyo ndio anataka, unasikia ile sana anakuuliza, "Utalala saa ngapi?" Hiyo tu ndio anaonyeshanaga concerned because of sex.
Babe, kwani leo tulikuwa tunalala saa ngapi? You think he cares for you that he doesn't want to go to bed alone? Uh-uh. Mr. Little Head is speaking. He's asking for some. Any man that is not showing a woman love by the children, ama from the children, ama to the children, that man does not love the wife. And so you do not expect respect from a woman. You do not expect respect. Mm-mm. We give us. When you give something, I give you back. Give me love, I give you love. Give me hatred, I give you hatred. Give me rejection, I give you rejection. Give you rejection. It don't matter how many children I have with you. And that is why you women, and today I'm talking to women, that is why you women, before you go to make another second baby, call yourself for a meeting. The first baby ilikuwa chaos. The first baby ilikuwa noma, tafash. Na mpaka mnaiitaga it was a mistake. And you still want to give birth to another child by another man mistakenly. Yani the same man, another second mistake. And you expect respect kwa nyumba na kupendwa. Wewe mwanamke, simama, amka, kung'uta vumbi, kung'uta miguu yako vumbi hivi. Shake your dust. Wake up. That is not your husband. Being pregnant with anybody does not make them your husband. Hata kama mlioana ndoa ya kanisa, watu wengi siku hizi wanapata mimba before waende kufanya harusi. Most of people wakifanya harusi wanakuwaga na mimba ya miezi 3. Atika relationship, wewe ulikuwa unafikiri huyu mwanaume anakupenda. Relationship mumekulana miaka 8 mumekulana. Sasa zile umepata mimba ndio mnakimbilia kufanya harusi haraka haraka. Kwa sababu ulikosa, ulifanya timing wrong. Hizo zingine ulikuwa unafanya timing poa hukupata ball, ama ulikuwa unafanya protection na tumia protection. And then mkasahau one day ukapata mimba. You shouldn't marry that man. Still continue dating him hata ukiwa na mtoto wake. Because he is not a man. He's not your husband. He's not. You just got a baby with him. And that is the truth that women will not want to hear. Ndio maana hawako hapa. They don't want to hear. They don't want to hear that you are telling them ule mwanaume alimzalisha. Hakuna mwanaume alikulazimisha kupata mtoto. Ni wewe ulienda hapo na you are fertile. Na creation ya Mungu ikafanya kazi. You don't have to marry that man. Umemdate 8 years. Kwa nini hajakuoa 8 years? Why do you want to marry him because you are pregnant? Huyu mwanaume ameprove wewe ni ka sex object kake. Na mind you, ukikula kula njaro umwangalie hivi, umwangalilie 18 hivi. Kuna vile ako na demu mwingine mahali anajipatia shughuli na yeye. Akishajua anaweza zaa, anaenda kwa kanisa, anaokoka, anakuacha huko mlikuaga, anaenda na wa kanisani, msichana wa kanisa. Alafu akipata mimba, wanafanya baby shower like there was no other child. It's, oh, come celebrate with us our first child. You will never hear any man kwa baby shower akisema, come celebrate one of my children, because he had so many. He had more than one. Na utasikia mtoto wetu wa kwanza. Mtoto wenu wa kwanza mgani? Mtoto wa huyo msichana umeoa, huyo ni mtoto wake wa kwanza. Si wako wa kwanza. Wewe umezaa kila mahali, wewe ni gathenge. Wewe ni gathenge, wewe ni beberu. Beberu unapandilia kila mwanamke, kila mwanamke. Umepandilia dunia nzima huko, Mwiki umeacha watoto 10, Githurai 44 uko na watoto, Githurai 45 uko na watoto, Kahawa West uko na watoto, Umoja, kila mahali ukienda kuvisit, kila mahali ukienda kazi unawachaga mbeu. Muhuri wa mbeu huyo, muhuri wa mbeu. You are impregnating everybody you're meeting on your way.
Wengine hata hujui ni kina nani. Wengine hata ni aibu kwako. Aibu kwako. Hata huwezi taka wakuje uambiwe ati ule ati ako na mtoto wako. You know some stories that I receive, I'm like, guy. I'm like, wow. Damn.
Shekinah Radio. Shekinah Radio, the house of refuge.
So, why do women disrespect men? Mwanaume ambaye hajiheshimu hawezi kuheshimiwa na mwanamke. Mwanaume ambaye hajiheshimu hawezi kuheshimiwa na mwanamke. Wewe umeoa na zile tabia uko nazo ni za kutuma nudes pictures all over. Hata kama huyo mwanamke anakupenda kama nyama. The moment you disrespect yourself, you lose her respect. She's looking down on her and she's like, guy, what in hell did I get myself into? Such a useless man that does not even deserve my respect. When you disrespect yourself, you get disrespected. If I cannot ask you where you are, if I cannot ask you what time are you coming back home, how do you expect me to respect you? I know your program. I know you go to work at 8 a.m. You are off work at 4 p.m. You're supposed to be home unless unapitia kwenda kununua vitu kwa grocery. Unless unapita kwenda kununua kitu, which you should call your wife. Not because yeye ni polisi wako, not because yeye ni komanda wako, not because yeye ni nyampara, because you care about your wife. Baby, kuna kitu ulikuwa unataka nikubuyie, naenda kwa store. Honey, by the way, nilikuwa nataka unikujie na kitunguu, nilikuwa nataka unikujie na hoho, nilikuwa nataka unikujie na nana. Anakuambia, babe, andika hiyo list please, kwa sababu naenda kwa store, nikifika niangalie list, ninunue zile vitu nanunua. That marriage. Na mnaulizaga ndoa zinakuwaga tamu aje. That marriage, my friend, that marriage. Hey, they might not have big things as you think. They might not drive big cars. They might not have even a big home like yours. But my friend, that marriage is the most sweetest place to be. Hiyo ndoa ni sehemu nzuri. Is another heaven. Hiyo ni mbingu nyingine ya huyo mtu. Yaani, hata akikuja kwa nyumba, mnapendana, hamnaga vurugu, hamkosanagi, na hata mkakosana, hamwezi kulala kama hamjatatua ile shida. Why? Because that man respects himself. Yes. Unasikiaga kuna wanawake wanateteaga waume zao. Hey, my husband cannot do that. Si kumtetea kwa sababu anafichilia, ni kwa sababu ile mapenzi anaonyeshaga na mume wake. Anaweza kusimama na aswear. Hata kama ni ukweli ameambiwa mume wake amefanya, hiyo itampata by surprise. Because the kind of love mume wake anamuonyeshaga, the kind of concern mume wake anamuonyeshaga, oh, you cannot win anything negative ya familia hiyo, huwezi. So my friend, marriage is not how many years you've been into it. It's how much joy you have in that marriage. How much joy you have in that marriage. So wewe mwanaume ambao unasema unakuwa disrespected, you have disrespected yourself. You have disrespected yourself. Unakuja kupigia watoto kelele ati sijui watoto hawana adabu, na ni ciana ciaku. Hawa watoto hawana adabu. If mtoto hana adabu, wewe kama mzazi wa mwanaume pia wewe hauna adabu. Oops, nakanyaga miguu ya watu. Kama watoto wako hawana adabu, hata wewe hauna adabu. Sisi sote tunajua vizuri sana when we was growing up, wazazi wetu walikuwa wanatuonyesha cha mtema kuni.
And we grew up tukiraisiwa up na community. Mama yangu angepata mtoto wa fulani akimisbehave kwa barabara, ulikuwa unapigwa nyahunyo na makofi na mateke. Ukikutwa na boyfriend, sijui hapo mnaongea ongea hapo na boyfriend, na hujawahi tangaza unaolewa na huyo kijana, the community, mtu yeyote ambaye atakupata, mama yeyote ambaye atakupata, mzee yeyote ambaye atakupata, atachukua rodhanju. Utasikia amechukua kijiti anywhere, anawatandika viboko, mnawachana mkipiga nduru. That is how we used to raise up our children. That is how our parents raised us up. That is why mtoto kama anakosa nidhamu, ni mzazi wake hana nidhamu. Ukiona mtoto ana throw tantrums, mtoto ana throw, na hii ifikie wazazi wa Amerika. Mtoto ambaye ana throw tantrums na kukosea mama yake heshima. Niliona kwa internet mtoto anavuta mama yake nguo, matanye yote inatoka nje. Yes, wako kwa counter. Mtoto ana throw tantrums kabisa kabisa. Akajua, sijui alijuaje mama yake avaagi chupi. Akaenda akavuta mama yake skirt. Rrr. Na anazidi kuivuta kabisa ikae hivyo mama yake aonekane uchi. Do you wanna tell me huyo mtoto ameanza hiyo tabia hapo mbele za watu? Huyo mtoto ameanza tabia huko huko kwa nyumba. Ulikataa kufunza mtoto adabu akiwa mdogo. Sasa mtoto ameanza kukua mkubwa, ameanza kuwa kichwa ngumu. Amekuwa kichwa ngumu, na kichwa ngumu hiyo yake, sorry to say, ita end up kuwa yeye atakuwa kwa gang, atakuchukua bunduki na ataanza kuua watu na kuibia watu. Ni possible. So mtoto utakapo wewe mwenyewe kama mzazi kataa kumlea kwa adabu, usimlaumu mama, hata wewe baba mwenyewe, wewe mwenyewe umejikosea heshima. It's either haukuagi nyumbani, you are too busy for your family. You are leaving the mother with everything in the house. Mama atoke kazi, mama aje apike, mama angalie watoto, mama atayarishe watoto waende shule, mama, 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 mama. Mama cannot do everything for you, sir. If she is a single mother, I used to take care of my child. Mpaka saizi mtoto wangu ana heshima sana. Mtoto wangu saizi na si mtoi, ako na 24 years. You just go and meet her. Kina Rehab wamesha meet. Mtoto wangu is so very, very respectful. Very respectful. Anaheshimu watu wakubwa. Mtoto wangu huwezi sikia akikutukana na huwezi kusikia akikufanya madharau. No. Why? Kwa sababu mimi kama single mother nilipokuwa na mraise, nilimpatia adabu. Maandiko yanasema unawekaga akili ya ule mtoto ambaye hana akili, unaweka akili ndani ya mtoto. Hiyo ni maandiko. Unafikiri maandiko akisema tunaweka akili kwa mtoto, unafikiri hiyo ni kusema nini? Ni unachapa hiyo ujinga inatoka. Anajua, nakwambia wewe unanikasirisha kwa sababu niko huko. Hapana mom, I'm sorry, I didn't do that. No, it wasn't on purpose. Anasema hivyo na ako mbali na mimi. So single mothers wanajua kuraise watoto wao. Watatandika kichapo cha mbwa. Huyo mtoto next time atajua, guy, ile vita niliona na mama. Na by the way, we don't chapa watoto every day. Lakini ile vita utamchapa moja tu, moja. Ile vita utamchapa githigithanio moja, hiyo ataishi kusimulia siku zote za maisha yake. Lakini nayo itamfanya kuwe na nidhamu, akuwe na tabia mzuri, aheshimu kila mtu, na atajua watu wazima ni kusema nini. Na hata akigrow up, hata ukiwa mzee, asikie umeongea kama mzazi wake, anasema mama, ulikuwa unasema, na saa hiyo utakuwa mama mkubwa, eh? Msichana wako ni mkubwa, ako na watoto na watoto na anaitwa shosho. Lakini akikumbuka ile kichapo ulimuonyesha akiwa 4 years, anajua you can do it at the age of 50. You can do it hata akifikisha miaka 80. Akwambia we doe mami we. Hatuna nini madhe? We! Madhe apakagwi mauji. We, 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 siwezi taka kucheza na madhe. Ile vita na ni once. So wewe mzazi mwanaume, na unaonaga wazazi wanashinda wakisema, wewe unafanya hivyo, nitakuja kusema kwa baba yako. Do you know why we tell children, nitakuja kusema kwa baba yako? It's because you fathers are supposed to discipline your children. You are the ones who are supposed to discipline your children. So ukiona mtoto wako ana tabia mbaya, ana misbehave mbele ya wageni, wacha kushinda ukisema mtoto wako ana tabia mbaya, wewe ndio uko na tabia mbaya. Amekuwa hivyo ukikuwa wapi? See? So you have disrespected yourself na inaonekana kwa watoto.
Disrespecting means you have put some things ahead of your family. That is disrespect. You've put everything ahead of your family. Kazi unakuja nazo kwa nyumba, nyumba yako may transform into an office. Eh? When you are off from the office, you are in the office in the house. Na hautaki watoto kwa ofisi yako. Go, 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 toka hapa, toka hapa mwende kwa mama yenu. Dude, you're in for a surprise. Alafu unasema huyu mtoto ni kichwa ngumu sana, nimejaribu kumsomesha, unasomesha nini? Ndio unasomesha, hakuna shida na umefanya vizuri kama baba. Lakini huyo mtoto, you never installed respect, you never installed discipline, you never did. Asa unapeleka mtoto mkubwa shule akafunzwa discipline na watu wale wengine. That child umepeleka shule is a bully. Is a full bully. Kwa hivyo akifika kule shule, ataenda kufanya vurugu, atapiga watu, ataexpeliwa, atafanya vitu zote vituko. Utamhamisha kutoka hii shule to another shule. Why? Because when you were supposed to take care of that foolishness akiwa mdogo, you never did. You were so busy. Shinda ukipigia mtoto wako kelele ati anaiba akiwa mtu mzima, ati teenager ameanza kuiba. Ameanza kuiba kwa nini? Kwa sababu akiwa mtoto alikuwa anaiba na humpigi. Anakula sukari, haumfunzi adabu. Yeah. Anachukua iPad yako anaharibu, hakuna kitu unaweza mfanya. Amezoea kuiba vitu anaenda nazo shule akiwa mdogo, anabeba vitu zako anaenda nazo shule. Unaona ni sawa tu juu ni mtoto. Thank you. Thank you. Thank you very much. Baba, wewe baba, thank you. Arura mure, asa nampigia nini hizo, tutanunua zingine. Thank you. You wait until they become teenagers and you will know you spoiled them when they were growing up. Lakini hiyo ni kazi ya nani? Ya mwanaume. And if you are married to this woman, if you are not taking care of this child at that young age, don't blame the mother. You have disrespected your family. You have put things ahead of your family. So ni aji kula mafirifiri. Mafirifiri ulipanda mwenyewe. Manga hizo firifiri. Kula hizo pilipili. Kula kabisa. Mbona wanawake hawasubmit kwa wanaume? Submission. Submission haikuji hivi. Submission inakuja baada ya mwanaume anapenda mwanamke. Ukishaonyesha mke wako she is your everything, that you love and care for her and you love her so dearly, submission ni automatic. Submission ni button ambayo inakuwa unleashed or released by love. You cannot tell me to submit to you. You don't ask anybody to submit. No, we submit automatically because we are loved. Hapo ndio nitaamuka usiku, nione mume wangu anasikia njaa, niende kwa kitchen nipike chapo na ni usiku. Na sisikii kama nasumbuliwa. Hata kama nimetoka job. Nasikia wao. Nimesikia mzee wangu ni kama ana miss chapo. Wacha nikoroge mbio mbio pale chapo mbili tatu nimtengenezea kule. And I feel that hanisukumi na hanilazimishi. That's called love. So love comes before submission. Okay? Mapenzi hukuja kabla mtu kukubali kufanya kila kitu. Anyesa wewe haumpendi mke wako na una expect a submit. Wewe haumheshimu mke wako na unataka submit, ata submit ije? Huwezi ukamsikiliza mke wako anapoongea, ata submit vipi? You don't work anything together with her, ata submit vipi? Love comes before submission. So usipompenda mke wako, na kumpenda mke wako si kushinda ukimwambia nakupenda, hapana. It is doing things right. Doing things right. Unasema nitafanya kitu. Please men, do what you promise you're going to do. Please fanya ile kitu umeamua utafanya. Ile kitu umeniambia utafanya, do it. That one ina add trust kwa maisha yangu ama kwa ndoa yangu. Ina add trust.
Kwa nini unakutaga mwanamke badala ya kutetea mume wake anamshambia? It's because the man does not love the wife. Enda mahali ambapo kuna mapenzi. Utajaribu kuongea negativity ya bwana ya mtu, mtu anakuambia, "We, tebu achana mume wangu. No, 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 no. He didn't do that. Oh, he didn't do that on purpose. Yeah. It's not that he's ignorant. No, he's a very nice man. A very nice man. You don't know my husband. He's a very nice man." Na hasemi hivyo aprotect ndoa yake, hapana. Anafanya hivyo kwa sababu anajua anachokisema kama mama wa hiyo nyumba. Atakwambia, "My husband is a very good man." Unaona ni kama mambo sijui nini. Uh-uh, mm-mm. He never did that on purpose. That one must have been a mistake. Yeah, my husband cannot treat anybody like that. My husband cannot talk like that. My husband cannot, na, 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 na. My husband, my husband, my husband, my husband. If you want your wife to keep on saying, "My husband, my husband, my husband, my husband is sweet, my husband is good, my husband is the best, my husband and my husband," you husband, you husband, add trust kwa huyo mke wako by living right, doing right. Please, we have these phones. Hizi simu hizi. Hizi simu ziko na kitu inaitwa calendar. Please, you men ambao hamuna shidanga mkikumbushwa birthday za watu, birthday za watoto, ingia kwa hii simu yako calendar, uweke birthday ya mtoto wako kuanzia wa kwanza hadi wa mwisho. Reminder 3 days before and few hours before the birthday. Anniversary, the same thing. Do it on your phone. Be the first person kuwish mke wako, mume wako happy birthday. The first person to remind the family, the whole family, "Hey, by the way, we are 3 days before your birthday. Do you remember that?" Hiyo kitu inafurahishaga mwanamke. Yani, you don't have to buy an aeroplane for a woman to be happy. Come on now. Ah, watu nasikia wakisema, "I want to marry a man with a big car. I want to marry a man with money. I want to buy... Na, na, na. If you don't have money, keep off." Hizo ni stori za watoto wadogo. Enda waangalie wale watu wanaongeaga hivyo. Ni wale watoto wako na 28 years kwenda chini. Hao ndio wanaongeaga vitu za pesa. Enda kwa mwanamke ambaye ako na 33 years. Usikie quality zile anataka in a man. Money is out of it, it's out. Kwa sababu wewe mwanamke uko na 33 years, unafaa kuwa tayari umeshajimudu kimaisha, uko na biashara yako, uko na mahali panaingiza pesa. So you are not looking forward for a man that is wealthy. You are looking for somebody that is ready to settle down and become a father. Become a father. Because not everybody is a father. Not everybody is a father. We have so many sperm donors everywhere. Enda uangalie, oh, watu wanaosema, "I'm looking for a rich man, I'm looking for a car, I'm looking for na." Ni wale watoto wafanyi kazi, they don't work, wanakula kwa nyumbani kwa wazazi wao. So wanataka easy ride, easy ride ya life. Easy ride, wanafikiriaga maisha yanakuwaga easy ride. Wait until you hit 30 and you don't know who you are. Hapo ndo utajua ujui. Na wale watu wana hit 30 na hawajijui vile walivyo, biashara gani wanaweza fanya, maisha yao hawajajimudu kimaisha. Utaona wana take so long kuolewa. Kwa sababu nani anataka kuassociate na mwanamke ako above 30 years na hana kitu yake? Who wants that? Hakuna. Wewe utashinda huu, kwani huyu alikuwa amelalia masikio aje? Ati ako na miaka ngapi? Na ananiambia nimlipie nyumba? Ai, huyu atembee makubwa makubwa. Mimi nataka mtu anajua vile anafanya kwa life. So utakuta ule mtu ambaye anakaa vizuri, huyo huyo ndio watu wale wamekaa vizuri wanamtafuta. So wewe mambo ya kusema ati natafuta mwanaume ako na pesa, natafuta mwanaume sijui ako na nini, angalia age yako. Na kama uko above 30 na bado unaangalia mambo ya pesa na uhandsome, uko na shida wewe. Uko na shida kubwa sana. Watoto ndio wanaangaliaga pesa na handsome. Dark, tall, dark and handsome. TDH. TDH. Age ya TDH tunaijua. Age ya TDH ni 28 below. Teenagers to 28. Hao ndio wanaongeaga mambo ya tall because they are focused on sex. Oops. What did I say? Yes. Because they think as if a man is tall, He must be tall down there. Hakuna mwanamke ambaye amepita age, umri wa miaka 33 ambaye anaangalia pesa katika ndoa. Huyo mwanamke amefikisha miaka 33, anatafuta mwanaume ambaye ako tayari kusettle down, wakae chini, akuwe a father na yeye akuwe mke, watengeneze watoi wao, waendelee na maisha, wajimudu kimaisha, watengeneze maisha, wachukue pesa za huyu na za huyu, wachanganye, wafanye mambo. Lakini ukiona unaanza kusema I love tall men, wewe mambo ya tall men, you're focusing on sex. My friend, at your age you're still focusing on sex. You don't know there are more important things in marriage more than sex. Sex is part of it. Lakini not every tall man will satisfy you. Ingelikuwa ni hivyo, wanaume wote warefu wangekuwa na wake. Oops. Ingalikuwa ni hivyo, wanawake wote, wanaume wote warefu wangelikuwa wameoa. Mbona wengi wao hawajaoa? Ingalikuwa handsome, anakoga handsome, anaoa, wale mahandsome wote mnahanyahanya, mnadabodiliana, wangekuwa shaoa. Ndoa ni zaidi ya ngono. Marriage is on top of sex. Sex is a need that both of you need. So it's like chakula. Nobody can survive without food. So even in marriage, the marriage cannot survive without sex. But guess what? It don't matter how the tail, the size of the tail, what matters is the game. And I was not talking about the game today because I'm not a professional in talking about game. Though I'm experienced. And I keep on telling you people I'm not innocent. I'm not innocent. I speak out of experience, okay? So, na kwa sababu si mahubiri, mahubiri ndio tufai kusema mambo ya experience. Tunafaa kuhubiri Yesu. Lakini hizi vitu physical, ongea out of experience. Utasaidia watu. Not every tall man is tall. And not every short man is short. You know what I'm talking about. Okay? And not every handsome man is handsome. Chineke me, not every handsome man is handsome. We have seen handsome men and the product they are bringing. Let me leave it at that. Umeanza kucheka sasa. Eh? Umeanza kucheka. Huh? Not every tall man is tall down there. Not every short man is short down there. So, women, tumieni akili zenu vizuri. Tumieni akili zenu nini? Vizuri. If you see people are married and they are happy in marriage, wewe jipatie shughuli zako. Cha kusema, oh, angeolewa na mtu mrefu kidogo, angeolewa sijui na mtu mfupi kidogo. Biko, leave that couple alone. Wao ndio wanajua wapi pamenogea. Wao wanajua ni wapi panakuwaga sweetest in their marriage. Wao ndio wanajua. Pengine their sweetness is not sex, is romance. The way they appreciate one another, the way they value one another, the way they respect one another, the way they never devalue each other. They never bring anybody down. Yani, ushaikutana na couple maze inasifiana. Inasifiana, maze inasifiana. Mpaka unashindwa gai, does that exist in this world? Ushaikutana na couple ya aina hiyo? Mpaka unashindwa gai, ithuĩ no tũkagĩa athuri Ngai mwathani tacio. Jehovah, I think this one got the best. This one got the best. There is something in marriage. Mwanamke yote ambaye ameolewa si mjinga, kuna kitu imefanya stick na mume wake. Kuna kitu ile anakufiaga kwa life ya huyo msee, anajua. Na wale ambao ni watu ambao Wanafikiriaga mambo zote ni sex, sex, sex. My friend, you will end up living a very, very lonely life. Very lonely life. A very lonely life. I don't want to get into the creation ya Mungu. Nianze kuongea mambo ya creation, even though tulifunzwa na our mentor that reproduction ya watoto, vile unalea, unazaa mtoto, si Mungu anatengenezaga huyo mtoto, ni wewe unatengeneza huyo mtoto. So if mtoto wako ametoka vile ametoka, wewe na huyo bwana mlikuwa mnafanya na yeye the game, nyinyi ndio mlitengeneza huyo mtoto. And if there is any blame, it didn't have to do with Satan or God. No. It is both of you. Unapata mimba, kazi yako ni kushinda ukikunywa pombe. Unapata mimba, kazi yako ni kushinda ukipiga masigara. And then unazaa mtoto ambaye ako na kasoro. Deformity hiyo. Wewe mwanaume unashinda na unataka kuzaa. Ile mayai utatoa, only God knows. Halafu unaanza kushinda ukipigia mke wako kelele. Hivi kitoto tisiaraga cionje. Na wewe mwenyewe unashindaga mapombe kila siku. Mapombe mpaka mayai zako zimekuwa polluted. Mayai zako ni zimekuwa corrupt. They've been corrupted. Too much drugs in you. Unaleta watu wako na deformity kwa this world, alafu unasema, ni Ngai ũheanaga ciana. Gũtirĩ Ngai. Mtoto healthy ina depend na wazazi hao wote wawili. Wachaka kubeba watu vibaya. Tuache kubebana vibaya mazee, tuache kubebana vibaya. Because watu wanafanyaga Mungu wanachukiwa. Oh, if God really loves us, why did he give us disabled children? Kuna vitu tunafanyaga zinakosa watoto wetu wanakuwa na deformity. Watoto wanakuwa na deformity. So nyinyi ambao mnapata mimba, na especially you young people, just because sisi tulikunywaga pombe tukiwa na mimba na watoto wetu wakatoka vizuri, it doesn't mean wewe unaweza kunywa nini pombe mtoto wako atoke vizuri. Unaweza kunywa pombe ufanye mtoto wako mpaka memory yake umzae kama ako na memory mbaya. Na vile wanaume wetu wanapenda mapombe na masigara na mabangi. Mapombe na masigara na mabangi na maveve na kila kitu. Drugs za kila aina. Alafu unazaa mtoto ako na slow, haongei, ako slow in talking. Unaanza kublame mama, unafikiria wao huyo mama kwao ndio wanakuwaga na disability ya aina hiyo. Na wewe na mabangi zako na masigara zako na maveve zako ndio umefanya mtoto huyo atoke vibaya. When God made Adam and Eve, he made perfect people. He did not make disabled people. Never did. Na Yesu alipozaliwa, Yesu alipo na ni Mungu, aliletwa kwa hii dunia, aliletwa akiwa perfect. He didn't have any disability. That means Mungu akitengeneza kitu na kuwaga perfect. So na wewe uko na akili zako mwanaume, wewe mwanamke uko na akili zako, tafadhali, if you want to make babies, muende muangaliwe health yenu mko aje, and then muulize daktari kama ile pombe unakunywaga inaweza affect mtoi, kama zile sigara unavutaga zinaweza affect mtoi, kama kwa sababu mseme we are planning to have a baby, tunapanga kupata mtoto and we would love to know ni nini inaweza fanya mtoi akose akuje akiwa na deformity. Be careful. Watch out what you do. Be careful. Watch out. Be careful. Watch out what you are planning to do. Plan it. Don't just go there, lay down like, oh guy, oh my God, guy, ushemade muonaga guy naina, oh my God, namuonaga natetemeka hivi, namuonaga miguu zangu zinaisha nguvu. Before you start all that nonsense, you have to know when you lay down with that person, unaweza kupata mimba. Do you know how he is health-wise? You have no clue. You don't know who he is. Hujui damu yake kona nini na germs gani kwa damu yake. Haujui disability gani anaweza fanya iko ndani ya damu yake inaweza cause mtoto wako ukimzaa akuwe na disability.
You have no clue. So before useme umechangamka na miguu zinagongana, ukiona mtu ufikirie about creature ambao unaweza itengeneza, itakuwa itakaaje? Go to the doctor. Don't get excited for rubbish. Sasa mimi hata nilimaliza program mapema. Program nilimaliza mimi. Hiyo program imeisha siku ya leo. Si jamani, Mungu awabariki na watende mema. So you men, women don't disrespect you. You have disrespected yourselves. You have caused it. Okay? Hiyo ilikuwa just by the way. Hiyo ya watoto ilikuwa just by the way. You men have disrespected yourselves, so disrespect runs. It follows. Okay? Nimemaliza.
Shekinah Radio. Shekinah Radio, the house of refuge.